Filamu inaanza na kijana mmoja anaitwa Brian. Na huyu kijana alikuwa anapenda mchezo wa basketball kuliko kitu kingine chochote, yani kuliko hata kula kudadadeki. Lakini shida ilikuwa ni kwamba basketball ilikuwa haimpendi yeye na alikuwa hawezi basketball hata kidogo. Alikuwa ni mfupi, unajua basketball inahitaji watu warefu, alafu hawezi hata kuruka, unajua yani alikuwa hawezi chochote kwenye basketball. Alikuwa anajitahidi kwelikweli kufanya mazoezi nyumbani kwao, kwenye driveway. Anarusha mpira, anakaribia kuvunja vioo, anakaribia kuvunja vioo vya magari. Yani alikuwa kiufupi ni kwamba mchezo ulimkataa kwelikweli. Na dada yake alikuwa hata hamzugi kwamba anamsapoti yani. Alikuwa anamcheka kila wakati na akawa anamrekodi na kamera yake pale, anasema anafanya mazoezi ya kushuti kwa sababu yeye alikuwa anapenda kuwa camera woman. Na hilo jambo lilikuwa linamkasirisha sana kijana Brian. Na kwenye timu yao ya shule ambayo ilikuwa inaitwa The Eagles, kijana Brian alikuwa hapewi nafasi yoyote. Zaidi ya yote alikuwa anapewa nafasi ya kushika mataulo na kama kijana wa kuleta maji maeneo yale. Lakini akiwa nyumbani kwake, Brian alikuwa anamwangalia jamaa mmoja ambaye alikuwa anaitwa Kevin Durant, ambaye anampenda kwelikweli. Anampenda huyu mwamba vibaya mno. Anajifunza namna jamaa anavyotembea, anavyoruka, anavyorusha mpira. Yani alikuwa anajifunza kila kitu kuhusu mwamba. Na akawa anajiambia kwamba kama atafanya kazi vizuri, yani ataongeza nguvu ya kujifunza, basi siku moja atacheza kama Kevin Durant. Yani zilikuwa ni ndoto za alinacha hizo. Yani mtu ambaye huna kipaji hata kidogo, unakuwa na ndoto kubwa kiasi hiko. Ndo wanasemaga dream big, win big. Watu wenye ndoto ndio wanaofanikiwa. Anyways, siku moja asubuhi shuleni Brian akawa amemuona mtu ambaye anampenda kwelikweli. Na huyu msichana jina lake ilikuwa ni Isabelle. Na huyu msichana alikuwa amehamia tu kwenye shule yao kwa mara ya kwanza. Na Brian akawa amempenda vibaya mno na amechanganyikiwa kichwani mwake vibaya mno, anachekacheka kama mjinga. Rafiki yake na Brian anaitwa Mitch akamwambia, huyu dem amehamia hapa shuleni siku kadhaa zilizopita, mwanangu nenda bwana, kaangalie ndoto yako kama inaweza kutimia kwa mtoto mzuri kama wewe. Bwana Brian akawa anajitahidi kweli kweli kufanya mazoezi namna ambavyo ataongea na huyu mwanamke ili tu aweze kumtongoza. Sasa alipopata nguvu ya kusogea pale kutaka kuongea naye, kuna mwamba mmoja ambaye anaitwa Kana, ni captain wa timu ya basketball ya shule. Akawa amemuona Brian akiwa anaenda kwa Isabelle. Jamaa akaamua kufanya upuuzi kweli kweli. Akaenda kwenye televisheni ya cafeteria pale, akachomeka simu yake na kuanza kuplay video za Brian akiwa anafanya mazoezi nyumbani kwao, anafanya ovyo kweli kweli. Na zile video alikuwa amerekodiwa na dada yake. Wanafunzi wote wakamcheka, wakamcheka mbaya. Kwenye video inaonyesha Brian akiwa anafanya zake mazoezi nyumbani na amechukua trampoline akawa analuka ili aweze kudunk na kurushia mpira kwenye net, lakini ile trampoline ilimrusha juu zaidi kudadadeki mpaka jamaa akajichomeka miguu yake kwenye neti ya basketball. Akaanza kuning'inia pale, miguu juu kichwa chini. Pale cafeteria wanafunzi wote wakaanza kucheka, wanacheka, wanamshangilia Brian. Adhif walikuwa wanamock yani. Jamaa alikuwa anamfuata Isabel, akageuka pale pale bwana na kuondoka akiwa na hasira kweli kweli. Lakini hawezi kufanya chochote kwa sababu yule jamaa ni superior kwake mbaya yani. Sasa baba yake alikuwa anampenda sana mwanae. Unajua mzee Joe akaona kijana wake amehuzunika sana. Akawa amemletea tiketi za kwenda kumwangalia mtu ambaye anampenda, Kevin Durant, ambaye alikuwa anacheza siku hiyo kwenye uwanja wa Thunder Arena ambao uko karibu kabisa na nyumbani kwao. Brian akaona hii ni ndoto kweli kweli yani. Akafurahi mbaya. Kwenda kumuona Kevin Durant sio kitu cha kawaida mzee. Sasa kijana akawa anaangalia pale ambavyo Kevin anafanya maajabu bwana. Akawa anafanya maajabu kweli kweli mpaka ilipofika half time. Half time Organizers wakawa wametengeneza kashindano kidogo kwamba mshiriki yoyote ambaye atapata bahati atapewa chance ya kushoot mpira na kuingiza kwenye net, na mpira ukiingia atapata $20,000. Oh, yeah, ilikuwa ni bahati kwelikweli. Sasa maskati lile likaanza kuscan kwenye mashabiki kule, kuangalia mashabiki, shabiki gani ambaye atachaguliwa. Oh, yeah, bila ngekewa haiwezi kutokea hii. Eti bwana Brian akawa ndiye aliyechaguliwa kati ya watu wote waliomo mle ndani. Siti yake, yani siti namba yake aliyokalia ndiyo ambayo ilichaguliwa bwana. Akachukuliwa na kupelekwa uwanjani bwana, mbele ya watu wote waliopokuwepo pale wanaangalia ule mpira, maelfu ya watu. Na hiyo moment hata Kevin Durant mwenyewe akawa ametoka vyumbani muda wa halftime kuja kuangalia kijana ambaye anakwenda kupewa zawadi ya milioni 20. Lakini Brian akiwepo pale akasikia sauti kwa mashabiki kule. Alikuwa ni nani? Kana, yule mpuuzi mkorofi yule ambaye ndo captain wa timu ya shule, yuko kwenye audience anamzomea bwana. Oya, unajua ukishaona mtu ambaye anakutesa na kukunyanyasa yupo kwenye mashabiki, lazima na wewe nguvu zikuishe. Brian akachukua mpira bwana, akiamini kwamba hapa mimi lazima nifanye. Unajua hata kama hujui lazima ujaribu kudadade. Akarusha mpira bwana. Oya, ule mpira kwanza hata haukuenda upande wa net bwana, ukaenda kumgonga mascot yule ambaye alikuwa pembeni. Jamaa akaanguka chini. Kwa sababu mpira ulikuwa una nguvu kweli kweli. Imagine net ipo upande wa kushoto, jamaa akarusha mpira upande wa kulia. Jamaa akawa anatoka pale akiwa na huzuni kweli kweli. Na kumbuka Kevin Durant alikuwa anamwangalia pale na ndo hero wake, jamaa anamkubali mbaya. Ilikuwa ni aibu mbele zake vibaya mno. Akawa anatoka huku warembo wazuri kweli kweli wakiwa wanamsindikiza, huku ana aibu usoni kwake vibaya mno. Lakini Kevin Durant akaamua kumpa zawadi. Akamwambia kijana, sio mbaya sana, unatakiwa kujifunza. Akasaini mpira na kumkabidhi mpira Brian. Akamwambia endelea kufanya mazoezi na usije ukakata tamaa hata siku moja kwenye ndoto zako. Brian akiwa ametabasamu akamwambia Kevin, natamani kuja kuwa mzuri, yani bora kama wewe siku moja. Kevin akatabasamu pale na kumwambia kwamba kama talent hauna wewe, inabidi uitafute talent. Yani akampa maneno ambayo ya kumfanya kijana apambane kweli kweli, yani aitafute talent yeye mwenyewe. Sasa wakawa wameushikilia mpira pamoja, akati anauchukua, kuna kitu cha ajabu kikatokea pale. Kama shoti ya umeme kama imetoka kwenye mwili wa Kevin na kuingia kwa Brian kupitia ule mpira ambao Kevin alikuwa ameusaini. Wote wakawa wameipata hiyo nguvu, lakini wakawa wameipotezea kujua kwamba ni kitu cha kawaida tu kwa sababu tunasaini mpira hapa. Ni emotions tu za kibinadamu. Na hawakuongea chochote. Brian akachukua mpira akaenda zake na Kevin akarudi zake kwenye mechi. Sasa Brian alivyoenda zake nyumbani akalala moja kwa moja kwa sababu ile aibu hakutaka kabisa imfikie. Ilipofika asubuhi, Brian anaamka, redio inaongea kwamba The Thunder, yani timu ambayo anachezea Kevin Durant, imefungwa magoli mengi kwenye kipindi cha pili, haijawahi kutokea. Na Kevin Durant alivyorudi kipindi cha halftime alikuwa hana uwezo hata kidogo wa kucheza mpira. Yani basket alikuwa haioni, yani. Anashuti sehemu ambazo hazina watu, yani kiasi kwamba kama sio yeye vile. Alicheza vibaya sana. Lakini Brian alikuwa yuko busy sana kwa sababu anatakiwa kujiandaa kwenda shuleni. Akawa hata asikilizi hiyo redio vizuri kuelewa ni nini kilichompata idol wake, yani mtu anayemkubali. Lakini kuna kitu cha ajabu kilitokea. Brian akiwa yuko bafuni bwana, akarusha nguo yake chafu kwenye tenga lake la nguo bila hata kuangalia, ile nguo ikaingia moja kwa moja bwana, kitu ambacho hata yeye hakukiona. Sasa alipofika shuleni akiwa kwenye darasa la sayansi, akawa amechukua kiungo cha sanamu moja ambayo liko pale, yani kama ini, akaanza kulizungusha kuspini kwenye kidole bwana. Hata yeye mwenyewe hajawahi kufanya kitu kama hicho maisha yake yote. Oya, rafiki yake ambaye alikuwa amekaa naye pale akashangaa, akamwambia bro, unafanya nini? Hadi teacher mwenyewe akashangaa bwana. Sasa baadaye jioni wakiwa wameenda kwenye carnival, yani kwenye uwanja mkubwa ambao mambo mengi yanaendelea pale, michezo mbalimbali. Alikuwa yeye, Mitch Pamoja na Ashley, lakini Isabella alikuwa na Kana, na Kana akawa anataka kumuonyeshea Isabella uwezo wake wa kurusha basket, wa kurusha mpira kuingia kwenye basket. Sasa Kana akawa amerusha na kukosa shoti zote alizozirusha. Brian akaanza kucheka bwana, na alivyochekwa vile Kana akakasirika sana, akamchallenge bwana na kumwambia unajifanya unajua, hebu rusha wewe tuone. Brian akasogea pale, alivyochukua mpira, oya, Brian alirusha mpira moja kwa moja kwenye neti bwana, ukaingia chubui. Kila mmoja pale akabaki mdomo wazi anashangaa bwana. Hata yeye mwenyewe akawa haamini kwa sababu hajawahi kurusha mpira ukaingia kwenye neti vile, na mbele ya mtoto mzuri ambaye yeye mwenyewe anamkubali, ikawa ni furaha kinoma kwake. Kana akamind bwana na kumwambia kwamba umebahatisha. Akalipia mpira mwingine tena, akampa tena Brian. Brian akarusha mwanangu, mpira ukaingia chubui. Jamaa akakasirika tena bwana, lakini Brian kila shot aliyoirusha iliingia yani kirahisi kwelikweli, bila hata kutoa jasho bwana. Akawa ameshinda zawadi ya penda mkubwa kwelikweli yani, limdoli lakini, ambayo akampa Isabella kama zawadi. Isabel akamtabasamia pale kijana na kumwambia basi leo nitaspend siku yote pamoja na wewe. Ndoto ya mshikaji imetimia kwelikweli. Alikuwa anataka time ya kuongea na Isabel. Kwa mara ya kwanza kwenye maisha yake Brian mambo yamebadilika kwelikweli. Hata yeye mwenyewe hajui kinini kimetokea kwenye maisha yake. Kila mpira anaorusha unaingia kwenye net. Lakini upande wa pili Kevin Durant mambo yalikuwa tofauti kwelikweli. Jamaa amepoteza kipaji chote kudadadeki. Akiwa kwenye mazoezi pamoja na agent wake Allen, Kevin anakosa kila shot anayorusha. Yaani kila shot anayorusha anakosa. Siku moja alikuwa kwenye tangazo la sneakers, yani laba alizokuwa anavaa. Alikuwa anafanya tangazo bwana. Jamaa akajikwaa na kuanguka, kuumia vibaya mno. Habari zikaanza kwenda kila kona kwenye taarifa ya habari, wana michezo, waandishi wa habari wakina Hans Rafaeli, wanamsema vibaya kwelikweli. Na Allen, yani yule meneja wake, akawa na mind, anachanganyikiwa, haelewi nini cha kufanya. Kila channel anayoangalia wanamsema Kevin Durant, kila channel bwana. Lakini kitu cha ajabu kilichotokea akati anaangalia zile channel, kuna channel moja ikawa inamuonyesha Brian, inazungumzia namna ambavyo kijana wa shule ameanza kuwa kijana bora sana, ana shoot na kufunga vibaya mno. Na Allen akawa ameshamgundua moja kwa moja kwamba huyu ni yule kijana ambaye alishiriki kwenye shindano kwenye halftime siku ambayo Kevin anacheza kwenye mji wao bwana. Jamaa akaanza kumfananisha kwamba mbona uchezaji wake unafanana kabisa na uchezaji wa Kevin Bryant wakati akiwa mdogo, akiwa mwanafunzi naye. Yani uchezaji wa mechi zake udogo na wa Kevin ni sawa kabisa, hadi magoli anayoyafunga anayafunga kama ambavyo Kevin alikuwa akifunga kipindi hicho anasoma shuleni. Allen akamfuata Kevin na kumwambia Kevin kwamba Kevin, kuna kitu hakiko sawa. Huyu dogo anafanya kila kitu ambacho wewe ulikuwa unakifanya ukiwa shuleni. Na akaamini kabisa kwamba Kevin, huyu dogo Brian ameiba kipaji chako na uwezo wako wa basketball umehamia kwa Brian. Lakini Kevin anaambia amna bwana, hiyo theory ni ya kijinga, amna kitu kama hicho bwana, haiwezi katokea hivyo bwana. Lakini Allen ana uhakika kwelikweli, anaambia imetokea siku ile ile kipindi cha pili ulivyoingia uliingia mtu tofauti na hujawahi kufanya vizuri tangia siku ile. Akamwambia yule kijana hana kipaji cha aina yoyote, lakini angalia alivyokuwa bora, amekuwa ni mchezaji bora huko Oklahoma. Lakini Kevin hakutaka kumuelewa kabisa, kwa sababu alikuwa haelewi hiyo theory kama inafanya kazi hata kidogo. Sasa kule shuleni kwa Brian, Brian akawa ameenda kwa kocha Ambrose na kumwambia tafadhali kocha, naomba ni join na Eagles. Kocha akamwambia hakuna nafasi hata kidogo. Kana akamwambia wewe acha ujinga, huwezi wewe kucheza basket, wewe ni mshika mataulo, utaishia kushika mataulo. Sasa Brian akamchallenge Kana na kumwambia kwamba sikiliza wewe, usinichukulie poa mimi, tushindane hapa kwenye one on one. Kana akakubali bwana, na akijua kwamba atamdhalilisha vibaya mno mbele ya timu nzima. Oya, kilichotokea Kana mwenyewe haamini hadi leo. Brian akampokonya mpira pale na kwenda kufunga chap chap. Akafunga bwana na kuanza kumwaibisha hata kocha bwana. Akampitisha tobo Kocha wa kwanza na kocha wa pili, alafu akaluka bonge la dunk na kwenda kufunga goli moja zuri kwelikweli na kwenda kuning'inia kwenye neti pale. Teacher akasema, Brian, wewe ni mchezaji kuanzia leo. Wakampa nafasi pale pale, na teacher akaanza kujiuliza kwa nini nilikuwa simpi huyu kijana nafasi ya kucheza. Na siku ya kwanza ya mashindano ya Cup ya Eagles, Brian akawa amepangwa kwenye timu. Oh, jamaa alikuwa kama umeme siku ile. Alikuwa na upiga mwingi vibaya mno na kufunga goli la kwanza, kitu ambacho kilimkera sana Kana. Oh, hilo jambo lilimkera sana Kana. Kana akawa hampi hata pasi bwana. Akawa anaenda moja kwa moja mwenyewe akashinde na kupoteza mpira na kuwaachia opponent wao wakaenda kufunga bwana. Kocha akamind sana na kumwambia kwamba hebu piga pasi kwa wenzio, acha ujinga. Sasa kwa sababu pointi zilikuwa ziko sawa, dakika ya mwisho kabisa Brian akapokonya mpira akadunk na kwenda kutupia nyavuni bwana. Oh yeah. Anatembea kama star. Na huku sasa filimbi imeshapigwa, mechi imeisha, wao wameshinda bwana. Oh yeah, ilikuwa moment moja nzuri kinoma yani. Jamaa akawa legend usiku ule ule akawa star wa timu yao. Lakini umaarufu alioupata kijana akaanza kupanda mapembe kichwani bwana. Akaanza ku hang out na watu ambao walikuwa maarufu shuleni na kumsahau kabisa Michi ambaye alikuwa ni rafiki yake kwenye shida na raha. Sasa siku moja baada ya performance moja nzuri sana, mshikaji akaenda kwenye party. Amemsahau kabisa mshikaji wake Michi na kuongea namna gani alivyokuwa na uwezo mkubwa wa kucheza basketball. Sasa Isabel alikuwa yuko pembeni yake na akawa hapendi hiyo tabia ambayo jamaa amekuwa nayo sasa hivi. Akaondoka pale. Lakini Brian akamkimbilia na kwenda kumwambia, vipi mpenzi, mbona unanifanyia hivyo? Binti akamwambia, mimi sipendi tabia zako sasa hivi, umekuwa mtu wa namna gani? Lakini muda huo ghafla bwana, meneja wa Kevin akaja pale na kumuita Brian ambaye alikuwa yuko kwenye swimming pool hapo. Akamwambia Brian, tafadhali, uwezo wa basketball uliokuwa nao sasa hivi sio wako, wewe umemwibia Kevin kwa sababu una shoot point 48 kwa kila mechi. Ndio uwezo aliokuwa nao Kevin akati yuko shuleni kama wewe, na yeye alikuwa na shoot hivyo hivyo ambavyo wewe una shoot kila mechi point 48. Jamaa anamwambia talent uliokuwa nayo ni talent ya Kevin na Kevin anahitaji talent umrudishie. Brian akakaa kimya bwana, hakumjibu chochote kwa sababu jamaa alikuja kuongea kwa emotions sana. Siku inayofuata shuleni kwao kulikuwa kuna sherehe kidogo ya kuwasherehekea the Eagles, yani timu ya shule ambayo inaitwa the Eagles, kwa kufika kwenye state championship final, yani wamefika kwenye finali. Oya. Na hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa miaka 30 tangu hii timu ya shule ianzishwe bwana. Wakiwa pale, Brian akawa amemuona Isabel akiwa anatoka anaenda library. Jamaa akachomoka kwenye sherehe na kumfuata bwana na kumuomba msamaha, tafadhali nisamehe bwana, mimi bado nakupenda na nini na vitu kama hivyo. Lakini binti akamwambia kwamba umaarufu uliopata na mafanikio uliyopata yamekubadilisha. Waswahili wanasema pata pesa tuone tabia yako. Lakini dogo amepata umaarufu, amebadilika kweli kweli. Mademu wote wa shule wanampenda, wanamwita Brian, Mr. Mayonnaise. Sasa mshikaji kichwa kinakuwa kikubwa kweli kweli. Lakini Brian na yeye kichwa kiko juu kweli kweli. Akamwambia hata wewe mwenyewe umenifuata mimi kwa sababu ya uwezo wangu wa basketball. Mwanzoni wakati sina uwezo huo hukuwahi kunifuata mimi. Akaamua kumpandia juu mtoto mzuri ambaye yeye mwenyewe anampenda. Isabel akamwambia hebu tulia wewe kwanza. Akamwambia mimi nilikupenda wewe mara ya kwanza kabisa umenifuata. Siku ile ambayo Kana anakuhaibisha wewe, mimi nilikuwa nimekupenda wewe. Na lakini sasa simpendi huyu Brian ambaye umekuwa sasa hivi. Sikupendi hata kidogo. Binti akageuka na kuondoka bwana. Lakini yale maneno yalimfanya awaze sana. Alifanya awaze kweli kweli. Siku inayofuata akampigia simu Alan na kumwambia Alan, nataka kurudisha kipaji cha Kevin, naomba tuonane tujue tunafanyaje. Oya, Alan alifurahi sana yani. Akamchukua kijana na kwenda naye moja kwa moja kwenye kiwanja ambacho Kevin alikuwa anafanya mazoezi peke yake. Na Kevin anapofanya mazoezi alikuwa anakosa shoti zote alizozirusha. Walipoonana uso kwa sura, wakafanya washindane kidogo pale kwanza. Na hapo ndipo Kevin naye aligundua kwamba ni kweli huyu kijana amechukua kila kitu alichokuwa anakifanya yeye. Brian alikuwa ana perform kila move ambayo Kevin alikuwa anaiperform akiwa mdogo. Lakini sio tu kwamba alikuwa ana perform hizo, hata zile move ambazo Kevin alikuwa haziwezi, Brian alikuwa ameziperfect na kuziweza zote kudadadeki. Basi Allen akaamua kufanya chochote anachoweza ili hawa warudishiane nguvu zao bwana.
Akamwambia washike mpira, waongee maneno, akaweka sumaku na kila kitu, lakini hakuna kilichotokea. Kevin akamfuata Brian na kumshukuru na kumwambia asante kwa ajili ya kuwa mtu honest na kufikia haya maamuzi, kwa sababu angekuwa mtu mwingine asingekubali kupoteza talent aliyoipata kwa bure kabisa, lakini wewe umekubali na kuamua kunirudishia talent yangu. Imeshindikana, lakini asante kwa kila kitu. Akamwambia ninakutakia kila la heri kwenye fainali. Usiku ule Brian akatoka na kwenda kwa Isabel nyumbani kwao, akamwambia kila kitu na kumuomba msamaha sana. Mwanzoni alikuwa hamuamini hata kidogo, lakini Brian akamwonyesha ile video ya siku ile ambavyo alirusha mpira ukaenda kumpiga mascot, akakosa $20,000 ambayo ni sawasawa na milioni 50 takriban za Kitanzania, na kumwambia kwamba kabla ya hii mechi nilikuwa ni mchezaji mbovu kuliko wachezaji wote hapa shuleni, na kumweleza kila kitu yani. Sasa akati anamuonyesha ile video, kuna kitu kama kigundua kabla ya kumpiga yule mascot, kuna kitu kilitokea pale. Kijana akamwambia Isabel, kuna kitu nimegundua hapa. Akachukua baiskeli yake spidi kweli kweli, kuelekea uwanjani. Dogo akapita security zote, geti la mwisho akalidoji na kupita na baiskeli bwana, moja kwa moja mpaka kwa Kevin. Akamwambia Brian, nimeshtuka, nimejua nini cha kufanya. Akamwambia tulichokifanya tulikosea pale. Mpira ulianza kwanza kumpiga mascot, alafu tukafanya handshake mimi na wewe. Inatakiwa kila kitu kitokee kama ambavyo kilitokea mwanzo. Brian akawa amemuona yule mascot karibu na yeye pale. Akachukua ule mpira ambao umesainiwa na kumtandika nao bwana tena. Jamaa akaanguka tena bwana. Kwa mara ya pili tena, na Brian ndiye anayemwangusha. Brian akachukua mpira ule ambao Kevin aliusain na kushika pale bwana, na akazungumza yale maneno ambayo waliyazungumza bwana, yale ambayo Brian aliyazungumza kipindi ambacho anapewa mpira na Kevin. Na Brian akazungumza maneno ambayo Kevin aliyazungumza kwamba kama hauna talent basi pambana uweze kuitafuta hiyo talent. Oya, shoti ikatokea tena kwenye ule mpira na kurudi na kumshtua jamaa. Na kweli bwana, Kevin alivyorudi uwanjani, oya, akaanza kuonyesha maajabu yake bwana. Akashinda kila mpira aliyoupata, akaingiza kwenye net. Shoti ambazo zilikuwa impossible zikawa zinaingia kama maji tu, chubui. Mashabiki wakashangilia vibaya mno. The real Kevin Durant amerudi sasa. Na Brian akiwa pembeni anaangalia, akawa amefurahi sana kuona Kevin amerudishiwa kipaji chake. Sasa asubuhi inayofuata akachukua mpira bwana na kwenda kwenye neti yake ya nyumbani na kujaribu kucheza pale, lakini akawa anakosa kila mpira aliyorusha. Na ndipo alipogundua kwamba kweli bwana kipaji chake kimerudi kwa Kevin mwenyewe ambaye alikuwa anakimiliki. Sasa akiwa shuleni akamfuata rafiki yake Mitch na marafiki zake wa zamani, akawaomba msamaha kwelikweli na kuwaambia, jamani, mnisamehe, mimi ni rafiki yenu. Wakamkubalia bwana na kumwambia kwamba wewe ni mshikaji wetu, sisi tumekusamehe bwana, ulitulingia sana kipindi ambacho una kipaji, lakini tumekusamehe. Akiwa pale na marafiki zake, Isabel akamfuata na kumwambia kwamba nimekuona leo kwenye TV ukiwa uwanjani, na baada tu ya wewe kuondoka uwanjani, Kevin alipata kipaji chake kikarudi bwana. Nimeona kila kitu, yale ulioniambia yalikuwa ni kweli kabisa. Wakasameheana pale, mapenzi shata shata moto moto yakarudi bwana. Kijana ndoto yake ya kumwaga mayonnaise kwa mtoto mzuri Isabel ikawa imerudi tena bwana. Sasa bwana, fainali ikawa imefika bwana, na Brian ilibidi acheze kwenye mechi. Hana kipaji sasa, sijui itakuwaje bwana. Walikuwa wanamwamini Brian, kila mtu anamwamini Brian kwa sababu yeye alikuwa na average ya pointi 48 kwa kila mechi, na walikuwa wanategemea kwamba Brian atashinda pointi 48 kwenye mechi pia, na wao watakuwa machampion. Oya, akaanza kukosea bwana, akakosea vibaya mno. Ile timu ambayo alikuwa anashindana nayo ikashinda magoli mengi sana by half time. Score ilikuwa ni 47-31. Kocha akamwambia kwenye kipindi cha half time, jamani mnafanya nini Brian? Unafanya kitu gani? Brian akamwambia kocha, bwana mimi leo nina siku mbaya sana. Asimwambie kwamba kipaji sina tena. Kipaji kimechukuliwa na wenyewe. Brian akamwambia tafadhali naomba mimi nikae kwenye bench. Leo nina siku mbaya sana. Lakini kocha akakataa, akamwambia wewe ndiye mchezaji wetu bora zaidi kuliko mchezaji mwingine yote. Na timu inakutegemea, tafadhali nenda kule ukashinde mechi. Sasa Brian akiwa amerudi kwenye halftime kugeuka hivi bwana, akamuona Kelvin akiwa kwa mashabiki kule, pamoja na meneja wake bwana. Na Kevin akamwambia tafadhali nenda, push push, unaweza, you can do this. Sasa Brian baada ya kumuona Kevin Durant, kuna kitu kikawa kimebadilika moyoni mwake.
Akawaita wachezaji wenzie na kuambia, guys, twende tukashinde hii mechi. Akaambia, tafadhali, mimi sina kipaji kwa kushoot, lakini nimetumia muda mwingi sana kusoma na kumsoma Kevin Durant na ninaujua uwezo wa Kevin. Sasa naomba mnisikilize, tutafanya hivi na hivi na hivi. Akawafundisha wenzie namna ya kufanya na kuambia kwamba jamani, tusahau uwezo binafsi wa kila mmoja, tucheze kama timu. Wakasikiliza bwana na kuanza kucheza vizuri kweli. Brian alikuwa hashindi, lakini wakawa wanapata matokeo bwana. The Eagles wakaanza kupata point bwana. Sasa zikawa zimebaki sekunde tu. Score kwenye board ilikuwa ni The Eagles wana pointi 60 na wageni, yani wale wapinzani wao wana pointi 62. Finali hiyo baba. Sasa mwishoni kabisa The Eagles wana mpira uko mikononi mwa Brian, na Kevin anamwambia Brian, nenda nenda, shoot hiyo ya kwako wewe. Lakini Brian kila akiangalia mtu wa kumrushia, kwa sababu anajua kabisa yeye hawezi kushinda, hakuna bwana, yeye peke yake ndiye ambaye anatakiwa arushe. Zimebaki sekunde 4, hawezi kumpa mtu, watu wote wamekabwa pale. Akaamua kurusha mpira kutokea kule kule aliko bwana, na filimbi ikapigwa mpira ukiwa katikati hewani. Lakini kwa sheria za basketball, mpira ukiwa hewani, filimbi ikipigwa, mpira ukiingia, hilo linahesabika kama goli, zinahesabika pointi hizo. Oya, ule mpira ulienda moja kwa moja na kuingia chubui kwenye neti bwana. Watu walishangilia, na kwa bahati nzuri ule mpira ukawa wini pointi nyingi zaidi. Oya, uwanja mzima ukawa unashangilia jina la Brian. Brian, Brian. Unajua uwanja mzima ulikuwa umevaa t-shirt ambazo zina picha ya Brian. Na sasa kwa mara ya kwanza Brian hajatumia kipaji, ametumia uwezo binafsi na uwezo wake wa kuijua game. Amesoma game kwa muda mrefu sana, na hicho ndicho kilichowapa ushindi timu yake ya nyumbani. Basi siku kadhaa baadaye Brian akamfuata Kevin ambako Kevin alikuwa anafanya zake mazoezi, na Kevin akamwambia kwamba nimekualika uwe unafanya mazoezi na mimi kuanzia sasa. Brian alifurahi sana na kumwambia Kevin kwamba nimekuwa nikifanya kazi kwa juhudi kweli kweli, na sasa umenipa hii chance, nashukuru sana. Na hapo ndipo Kevin akamwambia kwamba kuwa na kipaji ni muhimu sana, lakini kufanya mazoezi ni bora zaidi kuliko kuwa na kipaji. Kama umefika mpaka hapa mwisho, ninakushukuru sana shabiki yangu, na ninakupenda ile kinoma noma noma ya.